Una nguvu. Sema amen. Huwezi kushinda kama una nini? Kama una nguvu. Napenda kutamka ili neno una nguvu kwa sababu maisha ya mtu yeyote huwa yanasimama na nguvu mahali popote. Iwe nguvu ya kifedha, iwe nguvu ya kimamlaka, iwe nguvu ya mabavu, huwezi kushinda kama una hiyo nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kama watu wanaenda kwenye fighting lazima uwe na nguvu ya kupambana pale, si ndio? Kama kuna kitu cha kulipa lazima uwe na nguvu ya kifedha kulipa pale. Sema amina. Kwa hiyo mimi nakwambia ukitaka kushinda mambo ya rohoni lazima uwe na nguvu katika ulimwengu wa roho ili uweze kushinda vitu vilivyo katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Sema amina. Na pia natakiwa utambue nguvu ya Mungu inarisishwa. Usibebe ufahamu kwamba nguvu ya Mungu hairisishwi. No. Nguvu ya Mungu inafanyaje? Inarisishwa. Na nani anaweza akakurisisha nguvu? Lazima uwe na mtu wa Mungu mwenye nguvu ambaye naye alipewa nguvu na Mungu, na hiyo nguvu anaweza akasupply kwa watu wengine. Ninapozungumza nizungumzie kwa mfano madhabahu. Madhabahu ni kama transformer. Hapa inafua umeme alafu ina transfer mahali fulani. Na kila mtu atapata kutokana na vile alivyonunua. Hata kama kwa mfano hapa taa inawaka kwa sababu gani? Kuna ruku, si ndio? Lakini umeme upo. Bwana Yesu asifiwe. Ruku ikisha umeme hata kama ukiwepo hatuwezi kuwasha taa na taa zikawaka. Kwa sababu gani? Hatujaipokea nguvu kutoka kwenye transformer kuingia mahali hapa. Yamkini inaweza kuwa ni mtu unamwamini Kristo, lakini kama hujajiconnect na maisha yako kama hayana vocha mbele za madhabahu, huwezi ukapokea nguvu ya kushinda vita. Leo ninakwambia utambue, ng'ang'ania madhabahu yenye nguvu, ili na hiyo madhabahu ikupatie nguvu ukashinda vita katika jina la Yesu Kristo. Nazungumza na watu mahali hapa, haleluya. Sema amina. Ukitaka kujua kwamba nguvu za kimungu zinarisishwa, kuna mtu amekufa na muujiza wake. Sema amina. Alikufa na nguvu zake mpaka mifupa ilianza kufanyaje? Kufungua. Elisha. Watu walikuwa wanaumwa wanapelekwa kwenye kaburi la Elisha, wanafanyaje? Wanapona. Kwa sababu gani? Alikufa na upako. Hakuna mtu aliyemwachia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbuka Elisha, yeye alipewa upako na baba yake Elia. Na mimi nimekuja hapa nikupe upako wa kushinda vita zaidi ya kushinda. Hujaelewa ninachokuambia mahali hapa. Na mimi nimetumwa na Yesu Kristo jioni ya leo nikupe nguvu ya kushinda vita zaidi ya kushinda. Sema amina. Lazima upokee. Elia alimwambia Elisha, ukiniona nikipaa mbinguni utapokea nguvu, lakini usiponiona huwezi kupokea. Kwa maana alikuwa anamwambia mambo ya rohoni. Kaa Bennett na mimi, usiniache. Hatua yangu hatua yako, hatua yangu hatua yako, hatua yangu hatua yako. Na Elia alijua nyakati zangu zimeisha, na kuja kuchukuliwa na ufalme wa kutoka mbinguni, na nitakapochukuliwa huyu mwanangu atateseka, watamtesa sana kama sitomwachia upako. Watasema huyo baba yako yuko wapi? Haleluya. Sema amina. Yamkini uko mahali hapa unaugua, umekuja kwenye hii madhabahu, lazima nikupe upako wa kupona ili wasimdhihaki huyu Mungu aliye mahali hapa. Maana yake ukija usipopona watasema mbona huyo Mungu uliyemkimbilia hajakuponya. Lakini mwanangu, umekuja kwenye nguvu za Yesu Kristo zilizo hai. Hauwezi ukarudi na magonjwa yako, hauwezi ukarudi na mateso yako, hauwezi ukarudi na magonjwa yako, bali umekuja hapa, pokea ufungulivu, pokea uponyaji, pokea neema. Barikiwe binti yangu. Haleluya, haleluya. Elia hakumtazama Elisha kwa staili ile, bali asema nikiondoka mwanangu atamdhihaki sana. Na tuliosoma Biblia, si walimdhihaki kabla hawajaona miujiza, si ndio? Yes, uje kujua ndio wanadamu walivyo. Ukija mbele za Mungu, kitu chochote omba nguvu.
Utashinda. Sawa, magari, majumba Mungu atakupa, lakini usipokuwa na nguvu ya kuvilinda huwezi, vitapotea. Afya Mungu atakupa, usipokuwa na nguvu ya kuilinda hiyo afya zitachukuliwa. Watu wote wamezaliwa na afya, hakuna asiyezaliwa bila afya hapa. Wote tumezaliwa na afya, tunapumua, lakini maadui wanaweka magonjwa, wanaweka maradhi, wanaweka vifungo, wanaweka laana, wanaweka magonjwa, yani wanaweka vitu vya ajabu. Kwa sababu gani? Hakuna nguvu iliyokulinda. Hakuna, hujakuwa protected wewe. Hakuna kitu kilicho kuprotect. Upo wazi. Lakini unapokuja kwa Mungu, unaomba nguvu ya ulinzi kwanza. Mwambie Bwana, nilinde nitunze, ili utakaponibariki baraka zangu zisionekane kuzimu. Nilinde nitunze, ili utakaponiponya adui asiwe na nguvu tena ya kuchukua afya yangu. Utashinda vita. Sijui kama unanielewa. Ukiona madhabahu inaponya, ukiona madhabahu inafungua, ukiona madhabahu ina jicho la rohoni, ujue kuna siri imesimama. Sema amina. Na hiyo siri ni nini? Kuiatamia nguvu ya Mungu isiondoke. Sijui kama umeelewa. Na wewe umekuja hapa, nikwambie kitu kimoja. Mimi leo Mungu ameniambia nigawe nguvu kwa kila mtu kwa imani yake. Hujanielewa ninachokizungumza hapa. Mungu ameniambia leo nimpe kila mtu nguvu kutokana na imani yake. Utaona nikinyanyua vazi nguvu inatembea. Utaona nikihubiri nguvu inatembea. Utaona nguvu inatembea. Pokea. Haleluya. Haleluya. Shida sio mambo mengine. Shida ni ulisi. Unajua urisi ni nini? Yesu kaondoka hajamwachia Petro nyumba. Ushasikia Yesu kamwachia Petro nyumba? Kamwachia gari? Kamwachia hata farasi? Ningeuliza ili farasi yule wa Yesu kapelekwaga wapi? Bwana Yesu asifiwe. Hakuachia chochote. Ila Yesu alipokuwepo kamwambia subirini hapa. Ole mtoke. Msiondoke mpaka mtakapopokea nini? Nguvu. Sasa wewe ni nani unataka usipokee nguvu? Ni wewe ni nani? Ni nani kakuroga usipokee nguvu? Utake usitake, utaona nguvu inaingia ndani yako, utake usitake. Kama nguvu ya uponyaji unakwenda kupona. Kama ni nguvu ya mafanikio unakwenda kufanikiwa. Kama ni nguvu ya kuhubiri utakwenda kuhubiri juu ya mataifa. Ni nani anahitaji kuwa mtumishi? Kimbia mbele. Unahitaji kuwa mtumishi. Unahitaji kuhubiri, kimbia mbele, kimbia mbele. Unahitaji kuhubiri, kimbia mbele. Unahitaji kuhubiri, kimbia mbele. Kama unasema nahitaji kuhubiri, utaona kuna nguvu inatembea. Utaona kuna nguvu inatembea. Utaona kuna nguvu inatembea. Unasema nahitaji kuhubiri, kinywa changu nikizungumza kizungumke. Unaosema kwamba ninahitaji hata kuhubiri, unaosema kwamba nahitaji kuhubiri, riketeke. Ewe Mungu wa nabii shujaa, popote ulipo, ninaruhusu nguvu zako kutoka mbingu ya saba. Ewe Mungu wa nabii shujaa, popote ulipo, ninafungua vinywa vya watoto wako, ninafungua vifua vyao, ninafungua maisha yao, nafungua mioyo yao, mioyo yao ikapate kukuhubiria kwa njia ya uimbaji, kwa njia ya mahubiri, kwa njia ya neno. Naona mmoja, naona mmoja, naona mmoja, naona nguvu zinanitoka, naona nguvu zinaniachilia, naona nguvu zinanitoka, naona wa pili, naona wa pili, naona watatu, naona watatu, naona wako watano, wamefika watano, wamefika watano, wamefika watano, wamefika watano, ninaona wamefika wanane. Hiyo, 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 hiyo. Kila mtakapotembea, nguvu ya Mungu iwalinde, iwatunze.
Iwape vipawa mbalimbali, wengine vya uimbaji, wengine vya huduma, wengine vya kuhubiri, wengine vya kupiga vinanda kebodi, wengine huduma mbalimbali za kiroho zikatembee juu ya maisha yenu, zikatembee juu ya maisha yenu. Mungu wa mbinguni hawainue
Niguse, niguse tena, niguse tena, nakuomba Baba, uniguse tena, niguse tena, niguse tena, nakuomba Baba, uniguse tena, niguse, niguse,
Mbona kidole chako kimekatika?
Kina ganzi chote, vyote vina ganzi.
Eh? Ina gani? Unajua ulitakiwa uwe mtu mkubwa sana mpaka sasa.
Nahangaika mno lakini sipati mafanikio aina yoyote. Kila nikipanda nashuka, kila nikipanda nashuka, na kwa magonjwa mbalimbali.
Usiogope, Mungu ananiambia unaponywa hapa na hakuna hata ugonjwa mmoja utakaoenda nao.
Amina.
Ninakwambia hivi ndivyo ninavyonena. Alafu baada ya hapa Jumatatu nenda kapime kama utakutwa na ugonjwa wa aina yoyote. Ndio ninazungumza nabii.
Amina.
Na kauli yangu ni sheria mbele za Bwana. Nimepewa shauri yako kama usinielewa. Kauli ya nabii ni sheria, ni upanga. Mimi nikikutamkia neno hili alichukui majira mengi ili linatokea, kwa sababu Mungu ameniambia kauli yangu ni sheria, lazima na iwe sheria. Huu mwili ushagusa operation? Mwili wako ushai kugusa operation? Masindano tu. Kuanzia sasa nakupa maisha mapya tena, sio mgonjwa kuanzia sasa.
niko tayari.
Ndoa yako iko wapi?
Sina ndoa, mume wangu alishafariki, ila nina rafiki ambaye niko naye.
John unamjua? Yes.
John ni kaka yangu, alishafariki.
Yuko wapi? Alishafariki.
Ndio.
Alikufa na ugonjwa gani?
Ukimwi.
Alikufa na ukimwi.
Ndio.
Na kuondolea maradhi yasikufuate. Pass! Kuwa huru kwa jina la Yesu.